Mashabiki wa klabu ya Arsenal wamemjia juu kocha wao Mikel Arteta mara baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya klabu ya Liverpool kwa bao ambalo lilifungwa na mchezaji Dominic Szoboszlai, ambaye katika mchezo wa Arsenal dhidi ya Liverpool alipangwa kama mchezaji ambaye anacheza katika nafasi ya beki anayecheza upande wa kulia, lakini muda mwingi Dominic Szoboszlai alikuwa akionekana akiingia katikati ya uwanja ili kuweza kuongeza nguvu katika eneo la kiungo. Lakini mashabiki wa Arsenal wao shida yao imekuwa ni kwa kocha wao Mikel Arteta, huku wengi wakianza kutengeneza notion kuwa hawezi kuwapatia ubingwa kulingana na kile ambacho amekuwa nacho, huku moja ya mchambuzi mkubwa wa masuala ya kisoka lakini pia mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester United Peter Schmeichel, yeye akiweza kuandika katika mitandao yake kuwa Arteta ni kocha ambaye siku zote anajaribu kucheza na timu akiexploit nafasi, lakini yeye lengo lake ni kuweza kupata mipira ya set pieces kama kona, lakini pia mipira ya faulo ili ndo aweze kupata bao, lakini hana uwezo wa kufanya kitu kingine zaidi ya hivyo. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza, lakini Mikel Arteta kwa msimu huu ameweza kupatiwa karibu kila kitu ambacho alikuwa akikihitaji. Ameweza kupatiwa silaha za kutosha kwa maana ya wachezaji, wakiwepo wachezaji kama kina Zubimendi, kina Nørgaard, kina Madueke, kina Eberechi Eze, lakini pia Victor Gyökeres, kina Mosquera, kina Hincapié ambaye amesajiliwa kwa usiku wa kuamkia leo. Lakini bado Arsenal imekuwa ni timu ambayo haifanyi vizuri kiasi cha kuwalizisha mashabiki zake. Sasa msimu bado unaendelea na hii ni mechi ya tatu tu tangu ligi iweze kuanza. Kwa hiyo sioni kama ni vizuri kwa mashabiki wa Arsenal kuanza kumjaji kocha wao moja kwa moja. Licha ya kuwa amepoteza mchezo wa leo, lakini amepoteza mbele ya timu ambayo inagombania ubingwa ama timu ambayo inatetea ubingwa ambao iliweza kuchukua katika msimu ambao uliweza kupita. Na nafikiri pia majeraha yanakuja kuwa ni chanzo kingine ambacho kinamfanya Mikel Arteta ashindwe kufanya vizuri zaidi, licha ya kuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuja kuwa kama mbadala kwenye eneo hilo, lakini bado huwezi kuona kama wale wachezaji wanafikia ile level ya ubora ya wale ambao wanakosekana. Kwa mfano, anakosekana Saka kwenye eneo lake, unaona anacheza mtu kama Noni Madueke ambaye kiukweli hafiki uwezo wa Saka. Kwa hiyo shida iko hapo, lakini bado ndo kwanza mchezo wa tatu. Kwa hiyo wacha tusubiri, tusimlaumu sana kocha wa Arsenal Mikel Arteta na wacha tuone. Lakini kama msimu huu utatamatika, basi watu wengi wamekuwa wakisema kuwa hatakuwa na excuse tena, kwa sababu kila alichokiomba amepewa. Kwa hiyo kazi ni kwake kuhakikisha kwamba timu inaweza kubaki na kuweza kugombania ubingwa ili kuhakikisha kwamba inapata ubingwa walau kwa msimu huu.